Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki na uhai kwa siku ya leo, ambapo ninakukumbusha tu kuna haja ya kuweza na kumshukuru. Maana hakika Mwenyezi Mungu hajaweza na kukuamsha katika uso wa dunia bure tu, lakini kuna sababu. Hebu jiulize, sababu ni gani? Yani Mwenyezi Mungu akaweza na kunibariki na uhai katika uso wa dunia kwa siku ya leo? Huwa ninakukumbusha, yani haijalishi ni magumu ya aina gani ambayo umeweza na kupatana nayo, ni magumu ya aina gani ambayo yameweza yani na kukufanya uweze na kukosa usingizi. Maana kwa hayo yote, hayo mapito yote, Mwenyezi Mungu anakuona, Mwenyezi Mungu anakujali, Mwenyezi Mungu anajua sababu zote. Hivyo basi mshukuru tu na umuombe ili akaweze na kuona kwamba kuna haja ya kukuondolea hayo yote. Na hakika ukiendelea na kuweka tumaini lako kwake, utaweza na kuona ushindi. Basi ni asubuhi njema ambapo nimeweza na kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko maeneo ya Mitaboni Pastorate. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutuanzishia siku kama tumebarikiwa, akaweze na kutupiana mbele za Mwenyezi Mungu, akaweze na kutuombea ili siku yetu ikaweze kuwa ni ya baraka. Hivyo basi si ukaribie tu katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Tutaendelea na neno la Mungu kutoka kitabu hicho cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi ule wa 17. Wacha tuombe, mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, tunakutukuza ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tunakuhimidi kwa maana wewe ni Mungu mwema kwetu. Asanteni kwa ajili ya nafasi nyingine ili tuweze kusikia kutoka kwako. Tunaomba unyunyize baraka zako kwetu ili Mungu neno lako likatutie nguvu, likatubariki kwa njia ya kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi ule wa 17, Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi ni watu wako, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Mtazamaji wangu, ningependa tuongee asubuhi ya leo juu ya kutembea na Mungu. Musa alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli, alitembea na wao na wakafika Sinai, ambalo ilikuwa jangwa huko Misri. Na tunaona ya kwamba alipokuwa pale na wao, aliweza kuona ya kwamba Mungu ananena na yeye akimwambia waweze kuendelea na safari yao. Na walipoambiwa waondoke waendelee, Musa alikuwa na hofu na alikuwa pia na shaka, maana alikuwa tu mwanadamu na alikuwa ameshuhudia makuu ya Mungu ambayo alikuwa anatenda pamoja naye. Lakini tunaona hapa anaongea na Mungu na anamsihi ili aweze kuenda na yeye. Na tunaona ya kwamba Musa kuna mambo ambayo aliyatambua.
Jambo la kwanza, kutembea pamoja na Mungu ama Mungu kutembea na wewe, Mungu kuenda na wewe. Jambo la kwanza linaleta pumziko, ile rest, yani unapata starehe ya aina yake. Maana unapotembea na Mungu na unakumbana na mambo magumu, yeye mwenyewe ako karibu na wewe, anakusaidia. Na ndio tunaona Musa anamwambia Mungu akumbali aende na yeye, uso wake usimuondokee, asiache kutembea na wao, maana akiacha kutembea na wao kuna mambo ambayo hawataweza wao wenyewe. Na ndio tunaona anamuongelesha Mungu na anamwambia ninakusihi, akasema na Musa, naye Mungu akasema na yeye Musa pia, ni kweli uso wangu utaenda na wewe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba, mtazamaji wangu, tunapotembea duniani kuna haja ya kumwalika Mungu atembee nasi. Na tunapomwalika Mungu atembee nasi, maana yeye anaweza mambo yote. Mungu anajua kila kitu. Mungu ana uwezo wa kuyafanya yale ambayo sisi wenyewe hata hatuyawezi. Unapomwalika anakupa ile starehe, anakupa pumziko, anakupa rest, anakusaidia, unakuwa na amani na utulivu wa kipekee. Hivyo ni kusema, mtazamaji wangu, ni vizuri tukubali kumwalika Mungu katika kila jambo, katika kila hali, katika kila wazo, katika kila jambo tunalolitenda, ni vizuri kumwalika Mungu. Na pia tunapomwalika Mungu atembee nasi, hatukui watu wa kawaida. Unakuwa mtu ambaye uko na jambo lingine ambalo ni la kipekee. Maana tunaona katika mstari wa 16 Musa anamwambia Mungu, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Yaani Musa anataka kumuidhirishia Mungu ya kwamba atakapotembea na wao, amewapa ile pumziko, wameenda na starehe, wanajisikia wako huru kabisa, hawana ile waziwazi. Tunaona pia Musa mwenyewe anaelewa akitembea na Mungu na Mungu akikubali kuenda na wao, watu ambao wanawaona watawaona watu ambao sio wa kawaida. Wakristo siku hizi tumetembea, lakini wakati mwingine watu wanatafuta Mungu ndani yetu wanamkosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingi ni kama tunataka kutembea bila Mungu kwa sababu ya mambo na starehe zetu. Tunataka zile starehe zetu. Na hivyo tunataka kutembea bila Mungu. Na ukialika Mungu atembee na wewe, unajua vizuri sana kuna mambo utajiweka, maana utaogopa na utasema maana Mungu ananiona, siwezi fanya hili. Hilo ni kumaanisha nini? Si kumaanisha ya kwamba Mungu hayuko kila mahali. Lakini wakati tunapomwalika kunakuwa na msukumo mwingine wa kukaa maisha ambayo ni ya kufurahia na kujivunia. Hivyo unajisikia hata wale ambao wanakuona wanaona wewe ni mtu ambaye si wa kawaida. Kwa nini tuonekane na watu sisi kama wale ambao tunamjua Mungu ni watu wa kawaida? Ni kwa sababu ya kutomwalika Mungu. Ukialika Mungu aende na wewe, wale ambao wanakuona hawataona mtu wa kawaida. Na jambo la tatu, mstari huo wa 16 mwisho wake inasema, Mungu akitembea nasi, sisi wenyewe tutakuwa na utofauti katikati yetu. Yaani utofauti ambao tutaweka baada ya watu kujua sisi sio watu wa kawaida, tutaweka ule utofauti. Na jambo la nne, kutembea na Mungu, mstari wa 17, Biblia imetuambia ya kwamba Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno ili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Yaani kule kutembea na Mungu pia ni ukimwalika unajipea nafasi ya Mungu kukaa akikukumbuka mara kwa mara, na huwezi ukasaulika mbele ya Mungu.
Ni kwani Mungu anasahau watu wake? Hilo ni swali la kujiuliza. Kuna ile kujipeleka mbele za Mungu, kumwalika atembee na wewe, na hautasahaulika. Maana kila wakati vile unazidi kujisongeza kwake, anazidi na yeye kukukaribia. Hivyo mtazamaji wangu, neema ya Mungu itashuka kwetu. Mungu anapotembea nasi, tutatembea kwa neema kubwa. Tutatembea kwa kujisikia ya kwamba hata mimi ni zaidi ya mbarikiwa. Neema ya Mungu inanitosha katika kila jambo. Na neema ya Mungu unajua ikikutosha, ikikubeba, mambo yanaendelea kubadilika siku baada ya nyingine. Maana tunaona katika uongozi wa Musa, anatembea na wana wa Israeli, na mambo yanapokuwa hata magumu, Mungu mwenyewe anawasaidia, anashuka kwao. Ukiendelea sura ya 34, unaona Mungu akiwashukia, anawasaidia. Maana Musa mwenyewe aliweza kumwalika Mungu ili atembee naye. Mtazamaji wangu, kumbali kualika Mungu atembee na wewe. Acha kutembea tu bila uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu katikati yetu ni wa maana sana. Maana kila wakati atatuneemisha, atatusaidia. Nguvu zake zitazidi kuonekana zikifanya kazi ndani yetu. Ni ombi langu mtazamaji wangu, Mungu huyu wa neema asindi kusikia tunapomwalika katika mambo yetu, katika anja zetu, katika hali zozote zile, Mungu aweze kutusikia, maana alisikia Musa, na aweze kutujua zaidi na kukaa karibu nasi. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Wacha kila wakati umwalike Mungu atembee na wewe. Usiseme tu kweli Mungu ananijua, ananifahamu. Hapana, mwalike. Unajua wakati mwingine nafananisha Mungu na mwanadamu. Nataka kuchukua hiyo picha. Uone mtu akikualika kwa shughuli yake, vile unajiandaa na vile unafurahia kwenda, na mtu ambaye hajakualika katika shughuli yake, hayo mambo yako na tofauti mbili. Maana mwenye amekualika utachangamka sana na utafanya hilo jambo kwa furaha na confidence kubwa. Lakini kama hajakualika, hata unasikia unjui unaenda kufanya nini, unjui ni nini mtu anataka umfanyie. Na hilo jambo iko hivyo hata kwa Mungu. Mungu anataka tumwalike. Alika Mungu katika hali zako, naye atatembea na wewe, atakutendea, atakusindishia neema. Barikiwa mtazamaji wangu, na uwe na siku ya baraka. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko hai. Kwa mawazo yetu tunaweza waza ya kwamba ni kawaida kuishi na wewe, lakini tunaomba Mungu tusindishie hii neema ya kufahamu vizuri ni vizuri kukualika ili Mungu utembee nasi. Hivyo tunakualika asubuhi ya leo utembee nasi, siku ya leo utembee nasi, katika kila jambo ambalo tutanifanya, Mungu tunakualika tufanye na wewe. Asanti kwa maana umetusikia na utatusindishia neema yako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Kutembea na Mungu. Asubuhi ya leo tumeweza na kujua kwamba yani ukitembea na Mwenyezi Mungu utaweza kuwa na pumziko. Pumziko ambalo liko na amani yake. Maana mmetembea na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye hata mwenye amani. Yaani hata ukitembea tu kwa barabara, hata ukikaa tu katika maeneo yako ya kazi, hata watu wataweza na kujua kwamba huyu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anatembea naye kila wakati. Yaani, maana wakikuona tu umefunikwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Wakikuona tu wanaona mtu ambaye yani yeye yuko na amani, amepumzika. Mambo yawe namna gani, anaonekana tu ametulia tu. Maana anajua dereva ni nani katika maisha yake. Anajua ni nani yule ambaye yani anamuongoza katika mambo yote. Hivyo basi, maana tumeweza na kujua kwamba tukitembea na Mungu, hilo pumziko liko. Si tumkaribishe tu ili tukaweze na kutembea pamoja naye katika matendo yetu, Katika mazungumzo yetu, katika maongezi yetu yote, yaani kila mahali katika familia yetu, tumkaribishe tu Mwenyezi Mungu, tutembee pamoja naye ili tukaweze na kuona amani, tukaweze na kuona baraka zake. Pastor, mbarikiwa sana. Ni kweli kabisa umeweza na kubariki asubuhi yetu, ukaweza na kubariki siku yetu yote. Mungu pia atembee pamoja nawe na mtazamaji wangu, Mungu atembee pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.